DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Right now nataka nikwambie yule jamaa ambaye anafanya vizuri sana anaitwa Burna Boy. Amefanya tukio moja kubwa sana kule nchini Marekani, kule Washington DC, au sio? Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna msanii mwingine tena mwenye asili ya Nigeria, jamaa anaitwa Wale. Hasa Wale amepanda kwenye stage kumsurprise Burna Boy wakati Burna Boy akiendelea na performance ambayo ilikuwa ni amazing performance kule pande za Washington. Wale alimsurprise Burna Boy kupanda stagini na kuanza kuperform pamoja na yeye, au sio? Hasa imekuwa ni issue moja kubwa sana kwa Burna Boy na ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake na kushare na washikaji wake kupitia mitandao ya kijamii, huku akiwa anatoa big shout out kwa Wale. Majuzi nilikupigia story kuhusiana na Meek Mill kukatazwa kuingia kwenye hoteli moja kule nchini Marekani kwa sababu ya ubaguzi wa rangi, au sio? Lakini walinzi wa hoteli ile walisema kwamba hakufuata taratibu fulani, that's why akasimamishwa kutokuingia kwenye hoteli ile. Sasa Meek Mill hajachukulia poa swala hilo la ubaguzi wa rangi tangu juzi pande za Las Vegas kwenye hoteli moja kubwa sana. So mwanasheria wake ametupa taarifa kwamba atafungua shauri wiki hii dhidi ya hoteli hiyo. Mwanasheria huyu ambaye anafahamika kama Joe ameiambia TMZ kwamba kwenye shauri hilo watadai kiasi kikubwa sana cha pesa kwa sababu waliharibu mood na kumdhalilisha kabisa Meek Mill. Sasa kwa mwaka huu 2019 Meek Mill anaendelea kupangua mashtaka yake mengi ambayo anamkabili na anataka kuwa free kabisa kwenye ulimwengu wa burudani na sanaa na kuendelea kufanya movement zake zote. Kwa Tanzania kuna vile vitu vinaitwa kula bata ama maslay queens, au sio? Sasa Lil Bow Wow kupitia akaunti yake Instagram, kupitia Insta story yake amekuja front sana na kudis wasichana wote ambao wanakula maisha lakini hawana mahusiano, yani hawana wanaume, au sio? Amedai kwamba unakuta msichana hana nyumba, hana gari, hana mahali pa kuishi, lakini anakula bata Ibiza, anakula bata Dubai na analipa hotel pamoja na tiketi za ndege, na huku akisifia kwamba wana maisha private ambao wanawaingizia pesa ndefu. Swali moja kubwa ambalo Lil Bow Wow ameuliza ni kuhusiana na wapi wanapata pesa wasichana hao ambao wanazunguka duniani kote kwa kula bata na kufanya zile vacations. Unaweza kudiscuss na sisi kwa kutuachia comment yako hapo chini kupitia account yetu ya YouTube Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection na kutuachia maoni yako kwamba wasichana ama wanawake wanaokula bata town wanatumia magari makali, wanaishi katika hoteli nzuri na sehemu nyingine nyingi tu za kujivinjari. Ushajiuliza wanatoa wapi pesa? Join with us. Tulikutaarifu kwamba Amber Rose ni mjamzito na mwaka huu ataitwa mama kwa mara nyingine tena. So Amber Rose ana ujauzito. Mapema mwezi April tuliweka wazi kwamba anasumbuliwa na ugonjwa ambao unamsababishia hali ya kumfanya mjamzito kujisikia vibaya na kutapika kipindi cha ujauzito. So kupitia Instagram yake Jumatatu, Amber Rose alisema kwamba anafanya kurekodi documentary, yani kipindi chake chote cha ujauzito. Hii itakuwa ni documentary kuonyesha kipindi hichi cha ujauzito ambacho ni tofauti na kipindi cha ujauzito cha mwanawe wa kwanza ambaye alizaa na Wiz Khalifa, mtoto wake anaitwa Sebastian. So wale washikaji wa karibu sana na fans wa Amber Rose wakae karibu na account ya Instagram ya Amber Rose. Anytime wanaweza kuannounce kwamba lini anaachia documentary yake hiyo ambayo itakuwa inazungumzia kipindi hichi cha ujauzito ambacho anakipitia. So kupitia Dozen Selection tupo ready, pia tupo active kukusogezea michongo yote kuhusiana na stars ambao wanazunguka duniani kwa sasa. Kutoka Bongo Tanzania, msemaji wa kundi la Weusi Nikki wa Pili amekaa na DsInTheMorning na amezungumza kuhusiana na vitu viwili vitatu. Amejibu swala la kwa nini Bonta hajashirikishwa kwenye projects mpya za Weusi, lakini pia amesema kwamba sasa hivi Weusi wanajiandaa kutoa EP ambayo itatoka mwaka huu 2019. Lakini pia Nikki wa Pili amejibu kwa nini Weusi hawafanyi shows wala hawafanyi tour ya kufanya shows kwenye mikoa mbalimbali na wamebaki tu kutokea kama special appearances kwenye show mbalimbali. So Nikki wa Pili kwa hapa direct kupitia DsInTheMorning akinyosha maelezo kuhusiana na michongo yote hiyo.
Watu wamesahau kwamba sisi ndo watu wa kwanza kufanya tour kama artist. Funga Mwaka la Weusi ilifanya miaka 4 mfululizo, ambao sasa hivi ndo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo tunafikiria kufanya katika dimension nyingine. Bonta yupo kwenye Elisa, hayupo na kwenye Showtime au Mama Mama hayupo, kwa sababu kiukweli Bonta yeye ni full time doctor, ni part time rapper. Sisi ni full time rappers.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.